Maana hapa swala lililopo hapa ni mwanafunzi afanane na nani? Na mwalimu. Je, tunamfanana Yesu? Hayo yote yakawapo kwenye idara ya uchapishaji. Sikiliza. Sikiliza. Lakini Mungu akazindua uchungaji. Baada ya kuwa amemaliza kuzungumza na Musa, Mungu akaandika mbao mbili za nini? Za mawe. Akamkabidhi nani? Akamkabidhi nani? Akamkabidhi Musa mbao mbili za mawe. Na mbao mbili za mawe ni injili iliyofanya nini? Ni injili iliyofanya nini? Iliyoandikwa. Sikiliza. Yaani ninyi muwe na walimu wachungaji. Tuwe na wachungaji ambao ndio walimu. Maana tumeshawabariki kwamba wachungaji na injili iliyoandika vilianzishwa siku moja, ni mapacha wanaolingana kilo. Jamani, hivi mnanielewa? Huduma ya kichungaji, alo, huduma ya nini? Na huduma ya machapisho walizaliwa siku moja na huduma ya kichungaji. Huduma ya machapisho na huduma ya kichungaji vilizaliwa siku moja ndani ya tukio moja. Semeni amina. Kwa hiyo nikisema hivyo, wachungaji na wainjilisti ni mapacha. Wanalingana kilo. Wainjilisti, wachungaji kilo 50, wainjilisti wa vitabu kilo ngapi? 50. Za nini? Za umuhimu. Semeni umuhimu. Wachungaji ni muhimu kilo ngapi? Kwa huduma nini zao, lakini wainjilisti wa vitabu kwa huduma yao. Wainjilisti wa vitabu ni wachungaji? Hakuna kabisa. Nyie hamkalii mabaraza, wanakali. Hawa ni watawala, nyinyi sio watawala. Semeni amina kama tunaelewana. Lakini hawa ni viongozi, nyinyi sio viongozi. Lakini mnalingana kilo ngapi? 50 kwa 50 katika umuhimu wa kuongoa nini? Roho. Hamjanielewa. Nataka wachungaji waseme amina. Amen. 50 katika umuhimu wa kuongoa roho, wachungaji wanabeba kilo ngapi? 50. Wainjilisti nao katika umuhimu wao katika mchakato wa kuongoa roho wanabeba kilo ngapi? 50. Mbele za Mungu, mbele za Mungu. They are all important. Ni mapacha wasiopaswa kutengana.
Amen.
Ni mapacha wasiopaswa kutengana.
Amen.
Na kwa sababu ni mapacha wasiopaswa kutengana, mnapokuwa mkienda kuandaa mahubiri kwa mujibu wa miongozo ya kanisa, miongozo inasema wainjilisti watangulie mbele kabla ya mchungaji au mlei kwenda kuhubiri injili. Watangulie mbele, kanisa limewawezesha na kilo 50. Liwawezeshe na kilo ngapi?
50.
Za machapisho. Kilo 50 za nini? Watangulie mstari wa mbele, wakaandae eneo. Baada kwa wamemaliza kilo 50 kuzieneza kwenye eneo wanakwenda kufanya mahubiri, ndipo mchungaji au mlei afuate kwa nyuma na kilo ngapi? Kama bajeti ni milioni 10, milioni 5 za machapisho, kilo 50. Milioni 5 suti ya mhubiri, maiki, vipaza sauti, mimbara, chakula, milioni ngapi? 5, kilo ngapi? 50. Ila ile kanisa langu huwa halisikii. Wana kisabengo, wana injili yao. Hili kanisa langu huwa halisikii. Wanasema eti mlei ndio wa muhimu kuliko vitabu. Kagabaho. Si tumekuja kusema na kuyamaliza. Mimi nimekuja kusema kama naenda kufa, sijui kama nitapata nafasi ya kurudi hapa. By the way, nimeshaogopa. Reunion ni kubwa. Mimi naenda mpaka Tunduma, nimeshaanza kutetemeka. Mbona kama vile eneo ni kubwa sana? Eti nitapaswa niende mpaka niende Zanzibar. Sina uhakika kama nitarudi. Sina uhakika kama nitarudi. Mimi nitawaambia yote na kumaliza, na naongea na ninyi kama naenda kufa. Kanisa langu huwa halisikii. Wanajidai wajuaji.
Wana akili nyingi kumshinda Mungu. Alianzisha kilo 50 kwa wachungaji, akaanzisha kilo 50 kwa uinjilisti wa nini? Wa machapisho. Jaribuni hivyo basi, ninawaombea.
Amen.
Jaribuni basi hivyo, mimi ninawaombea. Alafu muone kwamba tutafanikiwa au hatutafanikiwa. Unajua tutafanikiwa hapo, tunataka kanisa likue. Mpanda yote iwe wa Sabato. Mpanda, yani dunia nzima iwe wa Sabato. Kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu, kwani wale waliokufa jana hawakuwemo katika kupendwa na upendo wa Yesu? Walikuwemo au hawamo? Tunataka dunia nzima iwe wa Sabato. Sasa ili kuwafanya wao wa Sabato, kilo 50 machapisho, kilo 50 huduma ya kichungaji. Semeni amina kama tunaelewa.
Amen.
Wachungaji, hebu jaribuni basi hiyo methodology. Try that methodology, pastors. Pastor. Pastors. Pastors. Try that methodology.
Amen.
Jaribuni mbinu hiyo na njia hiyo. Amina.
Amen.
Amina.
Amina.
Machapisho kilo
50.
Wali, nyama, spika za mahubiri.